Tegemewa. Tutaacha maovu. Siku ile ile waliotoka, ile ile waliotoka, ile ile waliotoka ndio walioanza kukiri tunarudi mgodini. Ile ile mke wangu ana njaa, atakulaje mke? Kule ulikokufa angekula nini? Kule ulisema mke wangu atakula, angekula nini? Walitolewa kwa mtu ambaye baada ya kufukiwa ile shimo kuna bidhaa fulani, kuna kitu fulani cha thamani kilikuwa nacho kimefukiwa pale. Kuna mtu alitoa dawa. Akasema atakaye kikuta hiki kitu nampa si milioni 5 si 10. Masai mmoja ndiye alianza kufukua. Anashuka, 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 anashuka. Ghafla wale wanaanza kusikia siku ya 40. Wanaanza kusikia kuna mtu ti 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 ti. Ndio wanasema wewe tuko huku. Kwanza Masai alikimbia. Lakini kwa sababu kuna hela anatafuta, akarudi tena. Fika tena. Nilikuwa huku. Akauliza sababu ni jitu ambayo haijielewi, ni jitu au ni simba au ni wanyama. Sema mko hai? Mko hai bado? Sema ndio. Hapo Masai wakakimbia awamu ya pili. Jamani, wale watu wako hai. Serikali wenye mali walithamini kutafuta mali kuliko watu. Mungu akaja kuokoa kwa neema, si serikali, si watu. Wenye mali yenyewe walifukua waitafute, ila si watu. Mungu akukumbuke kwa mazingira yote hayo. Mke wako ulikuwa naye, watoto ulikuwa nao, hawakuja kukufukua. Mungu peke yake kwa neema, bado wale watu usikie hata mmoja. Usikie hata mmoja. Wengine walikaa siku 5 baada ya wale wa siku 41. Wakaja wengine wakakaa siku 5 na wakaapa. Wangapi hata kwenye mchanga huko wanaangukiwa mara moja tu, kuja kufukua baada ya dakika 5 ameshakufa. Wangapi? Nataka ufahamu, kiugonjwa chochote kilichokaa ni sauti ya Mungu. Kuna mahali na kiburi. Kaa kanisani ufundishwe, uelekezwe ni wapi ambapo unakosea. Na hiyo kosa sio unamkosea Mungu mbinguni, kuna mwanadamu mwenzio unamuumiza kwa kujifurahisha wewe. Kuna mtu ambaye unaumiza moyo wake, alafu wewe unachosema amkorofi mwenyewe. Ni haya anafanya kwa ajili ya raha zangu. Raha yako ndio iliyoleta kisukari, raha yako ndio iliyoleta pumu, raha yako ndio iliyoleta ukimwi. Kuna mtoto wa ndugu yako ulimharibu, uliharibu maisha yake, uliharibu historia yake, uliharibu mbele ya mustakabali wake. Ndio huko hapo unataka tukuachishe RB ulivyokuja leo. Hapana, endelea kumeza hizo mpaka utubu vieleweke. Mimi ndio inanishindaga, ndio inayofanyaga wagonjwa wote wanikimbie. Sababu wagonjwa mnataka kudanganywa. Mimi nikwambie kweli, Mungu hashindi kuponya, anaweza akakuponya kuonyesha anaweza. Tatizo sio kupona. Wako watu wanapona leo, anapona ugonjwa wa ajabu, anaenda kufia barabarani kwa ajali. Amepona nini? Yesu asifiwe. Lakini tunachodili nacho hapa ni upone kutoka yaliyokuwa yanakusumbua mpaka hatari ambayo ingekuja mbele yako. Na anakusomea maandiko kadha wa kadha. Akusamee maovu yako mangapi? Baada ya wewe kutubu kweli kweli, kutubu kwa matendo, imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo unaposema nimetubu, kama ulikosea kwa matendo, tubu kwa nini? Kutubu ni kufanya kinyume cha ulivyokuwa unafanya ulipokuwa unakosea.
Amen.
Sio kusema neno nisamee, Chini au kumwinamia mtu, zile fiksi tu zile, au kulia au kupiga magoti, zile fiksi. Kutubu ni kudhamiria toka ndani, jambo moja, mbili, tatu sitalitenda. E Mungu nisaidie, e Mungu nisaidie, e Mungu nisaidie, e Mungu nisaidie. Unamwambia Bwana nisaidie mpaka linakauka ndani yako, mpaka linakauka. Unaona tu kabisa kabisa, sasa hivi siwazi tena umalaya juu ya huyu dada, siwazi tena umalaya juu ya huyu kaka. Unaona tu kabisa umetoka pale, ukishafika mahali unaona huwazi vibaya, unakuta kama macho ulikuwa uone sawa sawa, sasa unaanza kuona sawa sawa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ndio maana wagonjwa huwa wanakujaga kwa morali sana, twende kikosi kazi, yule mchungaji anaponya kweli pale, watu wanaponaka kweli pale. Wewe twende kikosi, wanafika wanakuta nawaambia vitu ambavyo kwa waganga wa kienyeji hawaambii. Mimi sio mganga wa kienyeji, wote watawadanganya, mimi tu. Hama nenda kafe, wenzio watakaobaki watajifunza. Niko hivi tangu nimeanza. Dhambi zako na makosa yako ndivyo vinavyosababisha mabaya kwenye mwili wako.
Kweli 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 kweli.
Nakupenda sana sana sana. Kama umesikia Mbarikiwa anawahurumia wanaoumia na magonjwa, walio na kansa, wanaotumia miwani, na kuhurumia kuliko mamako mzazi anavyokuhurumia, na kuhurumia kuliko serikali yako inavyokuhurumia, na kuhurumia na kutoka moyo wangu wa ndani. Sitaki ukaliwe na teso la aina yoyote, hata kama ni ulemavu ulizaliwa nao. Sitaki ukaliwe na teso la aina yoyote kabisa. Lakini sina jinsi, sina jinsi, siwezi nikasema nikuponye uende kufanya umalaya. Hiyo inauma, hiyo ninamwachia Mungu. Nitawaombea hapa, nitawaombea sio ili msimame hapa, nitawaombea tu Mungu rehema zako Bwana ziwe juu ya watu hawa, ziwe juu ya watu hawa. Ila tu inauma, inauma.